Wanawake wengi sana
Mm.
na wengi walio kwenye ndoa hawafiki kileleni.
Mm. Mm. Wanawake wengi sana na wengi hawafiki, I say.
Yes, tena ambao wako kwenye ndoa hawafiki kileleni. Hicho ni kitu ambacho kinasikitisha, na kama wewe ni mmojawapo ya kwa wasikilizaji au watazamaji wanaotuangalia,
Mm. Mm. Mm.
kwangu mimi naonea huruma kwa sababu
Wanakosa vitu vingi.
wanakosa vitu vizuri. Yani basi maisha yakishakupiga vibaya sana na nini, but at least mwisho wa siku you enjoy that thing, right?
We. Mm. Yeah.
Kwa hiyo inasikitisha, lakini ni kweli kwamba unajua unavokuzwa unakuwa ni kitu kibaya sana.
Mm. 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 Yeah. Mm.
I don't think that it's a bad thing. Yani inatakiwa tuanze kuwalea watoto wetu waelewe kwamba sex, it's a beautiful thing ikifika muda wako.
Haya.
Sasa mtu unamkuza kwamba ni kitu kibaya sana, yani watu wanapewa adhabu wanavyokuwa, watu wanafanyaje, afu una expect huyo mtu akikua anaingia akiwa na mindset gani?
Mm. I say.
Kwa hiyo tunaanzia huku chini, namba moja. Namba mbili, hata kwenye maandalizi ya kufunga ndoa wanaofundishwaga ni wanawake.
Mm. Mm. Mm.
Nimesikia sikia siku hizi kuna big party sijui something, but I don't think kwamba wanaume wanafundishwa what to do, lakini wanawake ndo wanaofundishwaga.
Mm.
Na nini wanachofundishwa kule?
Mm.
Wanachofundishwa kule ni kwamba you have to make sure kwamba unamfurahisha mme wako.
Mm.
Kwa hiyo wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa na mindset kwamba sex ni kwa ajili ya mme wangu, sio kwa ajili yake.
Sio kwa ajili yake.
Kwa hiyo mtu akiwa na hiyo mindset itafika mahali anachoka,
Yeah.
hawezi kuenjoy, hawezi kuenjoy.
Aweza kaenjoy.
Lakini ni kwa ajili yetu sote.
Sote. Okay.
Yes. Kwa hiyo tukiwa na hiyo mindset kwamba ni kwa ajili yetu sote,
Mm.
life is good.
Okay. Tulikaririshwa kwa style pekee ambayo ni style moja ambayo hata kwa watu ambao wakianza huwa wanaanza nayo, ambaye inaitwa kifo cha mende. Unasikia? Ndio ambao ni style mama. Je, kuna ulazima wa ukiwa na mtu wako ndani kubadilika muda wowote?
Uzuri ni kwamba sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo sio kwa ajili ya kuzaa tu.
Yeah.
Sasa hivi ni kwa ajili ya kupata pleasure, kufurahia na kupata raha, kufurahia maisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa si ili ufurahie kitu si lazima ukifanye kwa namna mbalimbali ili ujue kwamba nikifanya hivi inakuwaje, nikifanya hivi inakuwaje.
Yeah. Mm.
Mimi naweza nikatolea mfano na mtu wangu, uwaga tunaweza tukaplan kwamba sasa hivi tukikutana tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tufanye hii, tufanye hii, ila tukikutanaga yani waga tunakiamsha, tunasahau hata style tulizo discuss.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna discover as we go. Kwa hiyo unapokuwa kwenye lile tendo, kwa sababu umeconcentrate, niko hapa, I'm with you, I want to do this with you.
Mm. Mm.
Kwa hiyo as you go, fanya hivi, fanya hivi, I want this, nataka hivi. Kuna wakati mwingine style fulani unasikia raha zaidi, unaambia no, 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 tuendelee na hii, kwa sababu ni kitu ambacho mnatakiwa muendelee kuexplore.
Yeah.
Sex is about exploring.
Okay.
Yes.
Kiufupi style nyingi nyingi kwenye pia ina umuhimu wake jamani.
Yes. Yes.
Ni muhimu pia kuwa na badili style. Sio nakaa na style moja tokea mwaka 2015 hadi leo.
Hizi za nje za mwilini ambazo tunazijua, lakini unapokuja sasa kwenye ile kitu yenyewe, kuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukamfikisha mwanamke kileleni au ukamfanya asikie raha.
Mm. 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 Mm.
Sehemu ya kwanza ambayo ni rahisi ni hiyo ya kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa wanaume muelewe ni kwamba sehemu ya mwanamke kibiolojia inafanana kabisa na sehemu ya kwenu ya kiume, ila utofauti ni kwamba yenyewe imeingia kwa ndani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ni kama ule uume alafu uingize kwa ndani, ndio sehemu ya mwanamke ilivyo.
Mm. Mm. Yes.
Kama umesoma biology, tizama ule nani, ni kama tu uume lakini uko kwa ndani.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sasa hii sehemu ya mwanamke ina sehemu mbalimbali. Ya kwanza ndio hiyo ya juu.
Mm. Mm. Mm.
Please make sure unaitembelea na unaitalii, unaijua vilivyo. Lakini just Ni sehemu ambayo iko kwa ndani, yani ni kinembe kile kile, lakini ni sehemu yake iko kwa ndani kama nchi mbili hivi. Wanabiolojia wanasema ukiwa unaingia, lakini kwa juu.
Ukiwa unaingia kwa juu, yes.
Na sasa ukiangalia kwa staili nyingi za kuingia na kutoka, unaweza usiguse.
Yeah.
Sawa. Na ndio maana tunashauriwa kisayansi, wanaume wanashauriwa watumie vidole vyao kuweza kuistimulate.
Vidole vyao kufika. Yeah.
Kwa sababu ile sehemu ipo kama mpira ambao haujajaa. Ukistimulate, lakini unatakiwa ustimulate taratibu kwa sababu ni sehemu ambayo ni laini sana. Ndio maana unatakiwa utumie lubricant, mafuta. Hakikisha kucha zako sio ndefu ili usimuumize.
Usimuumize. Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa utumie vidole kuistimulate. Wanasema tumia style kama unamuita mtu.
Yeah.
Unapoistimulate ile sehemu inakuwa sasa ni kama mpira unajaa upepo.
Yeah.
Kwa hiyo inatuna. Ikishatuna, kwa hiyo ukianza zile purukushani zako za nje ndani nje ndani unaigusa.
I see.
Alafu C-spot sasa. C-spot yenyewe ipo kwenye mlango wa kizazi, ndio maana inaitwa C-spot, yani cervix spot. Sasa cervix ni cervix.
Inaitwa?
Kwa hiyo kwenye mlango wa kizazi ule kuna kuta ile. Ile kuta ina mishipa ambayo iko very sensitive. Kwa hiyo mwanaume akigusa ile huwa inamletea mwanamke raha za hali ya juu. Sasa hapo kuna namna tofauti tofauti za kugusa, kwa sababu kuna wale wengine ambao sehemu zao sio, hazina urefu wa kutosha.
Yeah.
Ndio maana kuna staili nyingine kama hizo chuma mboga, doggy style, pale unaweza kugusa cervix spot kwa urahisi.
Yeah.
Lakini kuna wale ambao maumbile yao yanafika, hakikisha unagusa ule ukuta ingawa sio kwa nguvu. Kwa hiyo mwanzo unatakiwa uende softly, alafu trust me.
Yeah. Hiyo ni
Sehemu nyingine nisingependa kuizungumzia kwa sababu watu huwa wana mawazo mbalimbali, lakini sehemu kuu tatu hizo ukizigusa vizuri, lakini hapo hakikisha foreplay imekuwa ya kutosha. Usianze tu kuingiza vidole wakati mtu ni mkavu.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo jamani, kwa watu ambao walikuwa hawajajua, ambao si sports huwa tunaisema ukuta.
Cervix.
Wa nikafika nikaafu nikafika nikagonga.
Sasa usifanye kugonga, unafikiri kugonga kwa nguvu ndo fresh, unatakiwa uanze slowly ili ukishafanya sasa zile nerve zikishaamka, yani vitu vya sehemu ya mwanamke ni kama imelala, inatakiwa kuamshwa. Ndio maana wengine wanafananishaga na moto wa mkaa, kwa sababu unatakiwa unawaka taratibu.
Yeah. Taratibu.
Kwa hiyo ile sehemu unatakiwa uiguse taratibu kwanza, na inaweza isiwe siku hiyo hiyo, ika take time.
Yeah. Yeah.
Ndio maana mimi waga siwaelewi watu wanaokuwa na watu mbalimbali, kwa sababu nina uhakika watu ambao wanakuwa na mahusiano mengi mengi hawajawahi kuexperience sex to the fullest, kwa sababu ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze kwa muda na kwa mtu huyo huyo ili umjue, kwa sababu ukiwa na wengi wengi you will never know sex to the fullest, you will never know.
Yeah. Yeah.